Ijumaa ya tarehe 19 ya mwezi Januari mwaka 2024 ilikuwa ni siku ngumu kwa familia ya marehemu Ali Hakimu ya mtaa wa Majengo Quarters, manispaa ya Songea, mara baada ya kuvunjwa kwa nyumba yao waliokuwa wakiishi, huku vitu vyao vikitolewa nje. Hapa wanafamilia waliokuwa wakiishi katika nyumba hiyo wanaeleza.
Hii nyumba ya kaka ni ya familia. Sisi tuko familia mbili tofauti, lakini familia moja ikawa imetaka kuuza nyumba. Tukawa sisi familia nyingine ambayo ni tuko watoto saba, ambayo mmoja ni marehemu, tubaki sita. Wao wenzetu wako wawili. Kwa hiyo ilipofika hiyo hatua ya kusema tunataka tuuze nyumba, sisi tukawa tumekataa, hatuko tayari kuuza nyumba kwa sababu tukasema hii nyumba ni ya familia. Kila mtu ambaye atakuwa ameishi huko anaweza akafanya nini? Akarudi hapa nyumbani. Lakini sasa wale wenzetu wakaenda kwa mtendaji. Wameenda kwa mtendaji, tukaitwa, tukaulizwa, mpo tayari? Sisi tukakataa, hatuko tayari kuuza nyumba. Tukatupeleka mahakamani, tumefika mahakamani, tukaulizwa, mpo tayari? Sisi hatuko tayari kuuza nyumba. Kwa hiyo mheshimiwa akasema kwamba nyumba itauzwa kwa sababu wenzenu wanaona faida napo. Kweli akawa amesema kwamba nyumba inauzwa. Akatoa dalali, lakini bado sisi tukakata rufaa. Tulipokata rufaa tukafika mpaka mahakama juu ya juu, mahakama ya juu. Tulipofika mahakama ya juu pia nyumba ikazuiwa isiuzwe. Mwaka jana mwezi wa 3 kesi ikawa imeisha na msimamizi wa mirathi kwanza akawa amekufa. Kwa hiyo mheshimiwa hakusema chochote kama nyumba inatakiwa hiyo kama tutoke, aidha imenunuliwa na nani, hakusema chochote. Leo tunakuja tunashangaa, tunakuja kuvamiwa kwamba nyumba imeuzwa na aliyeuza ndo aliyeuza ni dalali. Dalali amekuja na askari hapo amekuja amevunja, na kama mnavyoona vitu viko nje. Tunaomba serikali tusaidie kwa sababu hatuna makao mengine zaidi hapa, na sisi hatukuchukua hata shilingi 100 kwenye hizo hela. Kama mnunuzi alinunua, sisi hatujui kama alinunua kwa shilingi ngapi, na hatujui hela iko wapi, na sasa hivi sisi hatujui tunaenda wapi kama hivi mnavyoona.
Naitwa Jasmine Hakim. Sasa baraza la ardhi ndio lililotoa amri lije livunje hii nyumba na kutoa vitu, jambo ambalo sio alipo kisheria, kwa sababu aliyehukumu hii kesi ni jaji na jaji hajatoa amri yoyote ile kwamba wanafamilia watolewe au wakachukua hela sehemu au hiyo nyumba aliyeuza aliyenunua ni nani hatumjui, na kiliuzwa kwa kiasi gani hatujui. Kwa sababu kama tungekuwepo jaji angeandika kwenye ile hukumu yake, lakini jaji hajaandika na hajasema chochote. Toka mwaka jana mwezi wa 3 tarehe 9 tumetoka mahakamani. Mahakama haijatusumbua kuhusiana na hii nyumba. Na kama ingekuwa ni kutusumbua ingekuwa ni mahakama, sio baraza la ardhi. Halihusiani na mambo ya familia. Hawajaonyesha vielelezo vyovyote. Na tuliwauliza mna vielelezo kutoka mahakama kuu ambavyo nyinyi vinawasukuma mje mvunje hii nyumba na kutoa vitu nje, wanasema hawana, ila wanayo ya baraza. Wakati mahakama wilaya imezuia, yeye akapata kiburi cha kuja kuuza hii nyumba wakati inazuiwa la mahakama mpaka kesi itakapoisha. Na ilivyoisha pale mahakama wilaya, mauzo yalitenguliwa na mgawanyo ulitenguliwa kwa sababu vitu vilikuwa sio sahihi.
Hata hivyo, majirani nao wanaonyeshwa kushtushwa na kilichotokea, huku wakiomba mamlaka ziusaidie familia hiyo.
Mimi naitwa Veronica Charles Muholo, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kotazi eneo hili, sehemu iliyotokea tukio hili. Kwa kweli hata mimi nimeumia sana tukio kama hili. Kwanza kama sisi viongozi wa serikali ya mtaa hatuna taarifa yoyote jinsi ya kuuziana hiki kiwanja. Tunasikia tu ameuza, ameuza, lakini ofisini hatuna taarifa yoyote. Sijui labda mwenyekiti na mtendaji walifanya maficho kuficha sisi wajumbe wa serikali ya mtaa. Kwa kweli kitendo kama hichi ni kitendo cha unyama, hakipendezi kabisa katika binadamu. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa ngazi ya juu watusaidie au wasaidie hao familia hii. Iko kwenye matata, pengine wanaweza kufutuka majukumu yote kunywa sumu au kitu fulani. Waje watusaidie. Yaani leo hii hata jua lijazama, watusaidie kwa kweli yani.
Kwa hiyo katika kesi hii inaonekana upande wa bibi mkubwa na watoto wawili walitaka wauze hii nyumba, lakini upande wa bibi mdogo nao ni wanufaika, wana haki sawa na wale wa bibi mkubwa, walikuwa hawajakubali wauze hii nyumba. Kwa hiyo tunashangaa sana, leo tumepigwa na butwaa mpaka hii nyumba siku ya leo imekuja kuvunjwa.
Kamera ya Toka Zamani TV ikafika kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Quarters, Samuel Komba, kutaka kujua undani wa sakata hilo, naye anakiri kupokea taarifa ya jambo hilo, lakini anaeleza mashaka yake.
Wamefuata taratibu dakika za mwisho katika maana ya kuleta hati ya kuwatoa wale watu na pia leo kwenda kusimamia Utoaji wa hawa watu, lakini mambo ya muhtasari wa vikao na nini ofisi haijui. Sikuenda, nilikataa, siwezi kusimamia jambo ambalo mimi silielewi. Hadi hapo siwezi kusema lolote kwamba wamefikia uamuzi kutokana na nini, sielewi. Ila waliokwenda kuwatoa wale watu wanasema nyumba imeuzwa, Kwa thamani gani mimi sijui. Nani aliyenunua sijui, kwa sababu sijapata muhtasari wowote wa kikao chochote kile. Na walipokwenda kuwatoa leo asubuhi, mimi nilikataa, siwezi kwenda kuhusika kwenye jambo ambalo silijui.
Taarifa za awali zinaonyesha nyumba hii iliuzwa kwa mtu aliyefahamika kwa jina moja la Mwinuka. Jitihada za Toka Zamani TV zikafanikiwa kuzungumza na mkurugenzi wa Twins Auction Mart, Zuberi Lumbizi, dalali wa mahakama.
La kuvunjiwa sijui, ila kuuzwa najua kwamba imeuzwa.
Anasema kwamba wao hawana taarifa ya kuvunjwa, ya kuuzwa nyumba,
Wanajua kinachoendelea.
kwa maana taratibu zote ambazo zilikuwa zinatakiwa kufuatwa zimefuatwa.
Wewe nenda baraza la ardhi.
Kufuatia sakata hilo, kamera ya Toka Zamani TV ikapiga kambi kwa mkuu wa wilaya ya Songea Wilman Kapenjama Ndile, ambaye anakiri kupokea taarifa ya sakata hilo, huku akiweka wazi hatua alizochukua mara baada ya kupokea malalamiko ya familia iliyovunjiwa nyumba hiyo.
Nilichokifanya mimi kama mkuu wa wilaya, cha kwanza ni kufuatilia jambo lenyewe limekaa kaaje. Kwa hiyo nimeziita pande zote. Nikaita hiyo familia iliyobomolewa nyumba, alafu nikaita huyo mnunuzi, alafu nikawaita hawa watu wa Twins ambao ndio wanaosimamia zoezi la ubomoaji. Nikasikiliza pande zote. Mwanzoni upande mmoja walikuwa wanasema hiyo kesi hawajai kuitwa mahakamani, hawajai kuitwa, hawajai kupewa summons, na kwa hiyo wameonewa sana. Sasa baada ya kusikiliza pande zote mbili hapa, nimebaini yafuatayo. Kwanza, marehemu Mzee Hakimu alikuwa na wake wawili. Mke mmoja alizaa watoto wawili na mke mwingine alizaa watoto kama watano hivi, ambao ndo hawa wanaolalamika hawa watoto watano, nyumba mama wa watoto watano na watoto wake ndo wanaolalamika. Baada ya yule mzee kufariki, inaonekana walichagua msimamizi wa mirathi, akachaguliwa mtu wa kusimamia ile mirathi. Baada ya kuwa amechaguliwa kusimamia ile mirathi, inaonekana baadaye familia ya watoto wa nyumba ndogo ile, wale wawili, kwa kuwa wao walikuwa hawakai kwenye ile nyumba, wakaona ile nyumba sasa hawanufaiki nayo, ni bora iuzwe ile nyumba, wagawane watoto wa yule mzee Hakimu, alafu kila mmoja ajijue mwenyewe. Inaonekana kulikuwa na ubishi ubishi. Hawa watoto wa nyumba wa mama mwenye nyumba tano hawa hawakupenda hilo zoezi, kwa wakawa wanabishana bishana. Lakini hata hivi mchakato ulivyoenda, ilifika mahali wakakubaliana kwamba bora tu tuiuze, kwa sababu sasa manufaa wote tupate, hata kama ni shilingi 10 10 tugawane hivyo hivyo. Kwa zoezi hilo lilifanyika 2018. Waka 2018 kuja 2019 wakatoa mpaka matangazo kwenye magazeti, wakatangaza na kutangaza. Akajitokeza Mwinuka. Mwinuka kanunua ile nyumba kwa milioni 30. Aliponunua kwa milioni 30 ile nyumba, ndani yao inaonekana katika kugawana gawana hawakugawana vizuri, wengine walipunjana punjana humo ndani. Kwa hiyo wale akina Hanifa na wenzake, wale watoto wa mama yule, wale watano, wakaweka ngumu kwamba kama ni hivyo basi sisi hatuko tayari hii nyumba, hatutaki iuzwe tena. Wakagoma kuiuza nyumba. Lakini taratibu zote za kisheria zilikuwa zimeshafanyika na mahakama imeridhia na mgao umeshatoka kwamba kila mmoja anatakiwa apate kiasi gani. Sasa kilichotokea baada ya nyumba kuuzwa kwa milioni 30, hii familia hii ya watu watano wakagomea kupokea zile fedha. Kwa zile fedha zao maana yake mpaka leo zipo toka 2019 ziko mahali fulani. Hatujui ziko mikononi mwa nani, inawezekana ziko kwa dalali au ziko mahali fulani Zina heng heng huko. Lakini wale wengine wakachukua fedha zao wakaishia. Kwa hiyo wale wamama sasa wale watano wale watoto watano wakaendelea kukaa kwenye ile nyumba kwamba hawatambui mchakato mwingine wowote. Vurugu ndipo zilipoanzia hapo. Kwa hiyo huyu Mwinuka baada ya kuwa ameshanunua ile nyumba akaanza mchakato wa kubadilisha hati, akaenda mahakamani, mahakama ikamdai manyaraka yote ya msimamizi wa mirathi na kama waliridhia na kama nyumba ilitangazwa. Kwa ujumla mahakama ikaona taratibu zote zilifuatwa, zikamruhusu hata huyo bwana anunue hiyo nyumba na hatimaye ailipie, na akailipia, na ikamruhusu aende kwenye idara ya ardhi kubadilisha hati, na akabadilisha hati inasomeka kwa jina lake. Lakini wale wengine wakina Anifa na wenzake wale watano wakaendelea kuwa wakaidi. Kwa hiyo bwana akawashtaki, kwa bwana natakiwa mrudi tuzungumze, wakagoma. Kwa wameendelea kuitwa kwenye baraza la ardhi na nyumba, wanakataa. Wameendelea kuitwa na kuitwa na kuitwa, wamekataa. Hata walipopelekewa summons kwamba muondoke, inasemekana waliichana kwa maelezo ya mtendaji wa kijiji mbele yake, wakachana ile summons. Baada ya kuwa wamechana, wakapelekewa sasa ile tunaita notice ya kwamba tutawaondoa sasa kwa nguvu. Hata walipopelekewa ile notice, mwenyekiti wa mtaa ndo aliyepeleka. Mwenyekiti wa mtaa ameniambia mimi kwamba walikataa, na yeye amesaini pale akasema nimepeleka mimi mwenyekiti hii summons wameigomea. Kwa hiyo katika mazingira hayo pakawa hapana namna. Kwa ndipo huyo bwana Mwinuka ameenda polisi, akaenda na huko kwa wagambo, na akaenda na kwa manispaa kupata usaidizi. Na alipoenda kule sasa ikabidi wale waondolewe kwenye zile nyumba, wakaondolewa kwa ustaarabu, kwa hawakuvunjiwa, waliondolewa vifaa vyote vikaondolewa, wakakabidhiwa. Walivyokabidhiwa sasa ndipo Mwinuka sasa kwa mamlaka ambayo mahakama imempa akaamua kuvunja ile nyumba. Kwa hawa sasa ndo wakaanza kuhaha, kukimbia kwenda kwa mkuu wa wilaya. Walikuja Ijumaa hapa, wamechanganyikiwa kabisa, na mimi kweli niliwaonea huruma, na wakaniambia bwana, tumeonewa sana na hati tunayo. Mna hati alafu mmevunjiwa nyumba haiwezekana. Akasema tunayo. Nikamwambia haya basi nendeni mkaniletee hiyo hati. Wakaniletea makaratasi hapa, hata haikuwa hati. Nikagundua kumbe sio hati, inaonekana haijui. Kwa hiyo nilichogundua ni kwamba hapa penyewe walikuwa wanabishana na mtendaji wao wa mtaa. Mbona tulikuletea summons ukakataa? Kwa hiyo nikagundua ile familia wale wakina Hanifa na wenzake ni wabishi. Ni wabishi kwa sababu inaonekana wanayo hoja. Na inawezekana kuna procedures zingine, kuna process zingine humo ndani hazikufuatwa. Ila sasa kwa sababu waligoma kwenda kwenye nyumba na ardhi ya mahakama ya nyumba na ardhi kule, imebidi sasa ile kesi isikilizwe upande mmoja, na yule bwana akapeleka makaratasi yake kwamba nyumba ilitangazwa na vibali hivi hapa, na mimi nililipa na risiti hii ya hela niliyolipa. Kwa hiyo hii nyumba hawa hawataki kuchukua hela baada ya kuwa nimeshalipa hela, ndio wameanza kuleta ubishi. Kwa kifupi ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nimewashauri, cha kwanza nimewaagiza hawa watu wa mnada walioendesha mnada watambue hizo hela, nani na nani waliochukua hizo hela, kwa sababu wameniambia hela zao hawa lazima zipo. Kuna issue ni kwamba hawajazichukua. Kwa hiyo nimewashauri wachukue hizo hela. Wakishachukua hizo hela waende moja kwa moja watafute viwanja, na tumepima viwanja kule Mitawa. Wanaweza kupewa viwanja, walipie kidogo, waanze ujenzi haraka haraka. Hilo la kwanza. Kila la pili, wanayo nafasi ya kwenda tena mahakamani kusema sisi tumeondolewa na kubomolewa nyumba yetu kimakosa. Kwa hiyo tumeonewa, tunaomba mahakama isimamie tupate haki yetu.
Hapa Kapenjama Ndile anatoa wito kwa wazazi kuandika wosia ili kuepusha migogoro.
Jambo la kwanza ambalo nataka kutoa ushauri ni kwamba haya maisha yetu ni mafupi sana. Hatujui lini tutaondoka hapa duniani. Ni muhimu sana kuandika wosia. Kama marehemu yule mzee angekuwa ameandika wosia, lazima hili lisingeweza kujitokeza usumbufu wa aina hii. Kwa hiyo aandike kabisa, nyumba hii Atachukua fulani, na nyumba hii atachukua fulani, nyumba hii atachukua fulani. Hilo la kwanza. Kila pili, siku yoyote ukiambiwa unahitajika mahakamani au unahitajika kwenye chombo cha kisheria, toa ushirikiano. Kukaidi wito ni kosa kubwa sana. Hawa wamama kilichowagharimu ni hicho cha kutokutaka, yani walikuwa na hoja nyingi tu, wangeweza wakaleta ubishi mkubwa sana mahakamani, lakini wenyewe walisema sisi hatutaki, sisi hapa hii nyumba haijauzwa, haiwezi kuuzwa, hatujashirikishwa, hatujaweka sahihi yoyote mahali popote. Kumbe mkishamchagua yule msimamizi wa mirathi anaweza kufanya mambo kwa niaba yenu. Kwa hiyo nataka kutoa ushauri, ukiitwa na wito na mahakama au na kiongozi au na serikali ya mtaa, unakosea sana kutokwenda. Lakini na la mwisho, serikali ya mtaa ndo viongozi wako wa karibu wanaoweza kukutetea na kukulinda maisha yako yote. Kama utoe ushirikiano, mwenyekiti anakuja unambishia, maana yake ni kwamba kesho na kesho kutwa watu ukikutwa na changamoto nyingine yoyote utakosa msaada.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ.